Tulikaririshwa tukaambiwa kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Nikawa najiuliza swala kila siku, kwa nini waseme elimu ni ufunguo wa maisha? Nikaja kugundua kwamba unapopata elimu ukiwa mdogo mpaka ngazi unaofikia inakufungua. Badala ya kuendelea kuwa labda mchoma mkaa, unakuwa afisa sehemu fulani. Ndio maana akasema elimu ni ufunguo wa nini? Wa maisha. Na kweli nimeamini kwamba elimu ni ufunguo wa maisha kwa sababu umenikutanisha hata na nyinyi. Mimi nimezaliwa Kilimanjaro. Ina maana kama ufunguo wa elimu usingelifungua, leo hii nisingefika Konga, nisingefika Mzinga, ningebaki huko Kilimanjaro na hata nisingemjua mheshimiwa diwani na viongozi wake wote. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ule ufunguo umenifungua vizuri, nimejuana na watu wengi. Na leo hii natamani niseme kwamba niko kwenye kata hii kwa ajili ya kuongelea masuala yote yanayohusiana na elimu, sio kwa wanafunzi tu, bali hata kwa watu wazima. Mwaka huu nimeanzisha programu ya elimu ya watu wazima. Mwanafunzi kuanzia miaka 7 mpaka 18, yule ambaye hajui kusoma na kuandika, nimewaomba wenye viti wa mitaa waniletee wanafunzi hao, tutakuwa na darasa pale. Tunataka na wenyewe tuwafungue kama mimi na wewe tulivyofunguliwa, kama wanavyotuambia kwamba elimu ni ufunguo wa nini? Wa maisha. Kwa hiyo tumeanzisha darasa pale. Nikuombe we mzee mwenzangu ulioko mahali hapa, nikuombe kijana mwenzangu, mtaa ulioko, ukikuta kuna mwanafunzi ambaye ana umri wa miaka 18 kushuka chini, hajui kusoma na kuandika, hajaenda shuleni, tunaomba mtuletee pale shule ya msingi Konga kuanzia kesho asubuhi, tutakuwepo pale tukiwapokea. Lakini sio hivyo tu, uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na la kwanza wanatakiwa waanze kuandikishwa kuanzia kesho mpaka mwezi wa 12. Naomba tukue mabalozi wazuri tunakoenda. Najua hapa tuko wajumbe wa mitaa yote mitano. Ninategemea kwamba kesho mtatuletea wanafunzi wengi. Darasa la awali mwanafunzi awe na miaka 4, 5 au 6. Darasa la kwanza mtoto awe na miaka 6 na kuendelea. Ukiona kwenye mtaa wako kuna mwanafunzi wa miaka 6 na kuendelea yupo shuleni, naomba uniletee taarifa. Niko hapo ofisini kuanzia asubuhi mpaka saa 9:30. Kama kuna lolote naomba tushirikiane. Lakini sio hivyo tu, niwaombe wazee wangu, elimu sio ile ya darasani tu, kuna elimu ya maisha ya kawaida. Leo hii tunamshukuru DMO, amekuja mganga mkuu wa wilaya, amemwaleta nesi kwa ajili ya kutupima pressure na kujua afya zetu. Hiyo pia ni elimu. Kwa hiyo tunategemea wanafunzi wetu wote walioko Kauzeni watarudi sekondari yetu, tena ni sekondari ya kisasa kabisa. Ina maabara, ina kompyuta room, ina maktaba, ina madarasa ya kutosha, ina kila kitu kinachotakiwa shuleni. Kwa hiyo wanafunzi wetu wa sekondari watasoma hapa, wanafunzi wa msingi watasoma hapa. Kwa hiyo hayo ni maendeleo. Asante sana.
Uzee ni tunu, uzee ni tegemeo la taifa, wazee ni tegemeo la familia. Bila wazee mambo hayawezi kwenda. Bila wazee hekima na busara inapotea. Sisi tupo hapa kwa sababu ya wazee. Tunapokwenda tofauti, wazee wetu ndio huwa wanaturudisha. Anasema hapana, mwalimu, hebu fanya hivi, mtoto fanya hivi, daktari nenda hivi. Sasa haya yote niliyoyasema, bila mzee kuwa na afya, hayo yote niliyoyasema ni kazi bure. Mimi nakuwa nawakumbusha wazee wangu, tuendelee kujituma mahali Mungu anapokupa nafasi ya nguvu siku hiyo, usilale, nyanyuka, tembea, fua nguo zako, una vyombo vyako osha, una uwanja wako fua, una bustani yako lima, si ndio? Una uwanja wako fagia, si ndio? Kulala ni adui mkubwa mno wa afya zetu. Ukilala utalala, lakini ulale bila maumivu. Utalala kitandani na maumivu.
Tutaanza kuhangaika na huduma za afya, tutaanza kuhangaika tuseme Panado iko wapi, tutaanza kusema jamani, mzee huko tunafanyaje? Lakini kumbe zile shughuli zako za kila siku ndogo ndogo zinakutosha kuendelea kuimarisha afya yako, kuendelea kuitazama familia yako, jamii yako na taifa kwa ujumla. Mimi niseme kwamba wazee tunawategemea. Ofisi ipo ya serikali, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya mambo mengi kwa wazee, huduma nyingi zinaboreshwa na mambo mengi. Kwa hiyo tunawaomba wazee wetu mzingatie lishe, mzingatie afya.
Katika maadili, wazee wenzangu, kuna maadili mazuri pamoja na maadili mabaya. Uongo kweli? Uongo kweli? Basi kama ni kweli, ina maana kwamba watengeneza maadili mazuri ni sisi wenyewe, na hasa sisi wazee. Vijana na wao wana maadili yao, lakini watengeneza maadili makamilifu katika maisha yetu yanaanza na wazee. Moja kabisa, naomba nirudie tena kwamba tuna maadili mazuri ndani ya maadili na tuna maadili mabaya. Maadili mabaya yanatokana na maadili mazuri, na yote hayo mabaya yanatokana na kukiuka maadili yaliyo mazuri. Ninaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hakutuumba sisi katika maadili mabaya. Mungu alituumba katika maadili mazuri, na ndio maana tukaweza kutunzwa na sisi tukawa hapo mpaka hivi sasa. Haya, maadili mazuri hayo yanatokana na nini? Maadili mazuri yanatokana na malezi.
Tafadhali tunaomba utulivu.
Maadili mazuri yanatokana na malezi ambayo tunawalea watoto wetu, tunawalea wajukuu zetu na tunavilea hata vitukuu. Nadhani hapo tumeelewana. Maadili mazuri yanatokana hasa na matendo yetu sisi wazee katika kuwalea watoto wetu katika tabia zilizo nzuri. Lakini tukiwaweka kwenye tabia zilizo mbaya au tukikubaliana na tabia zao mbaya mbaya, ina maana kwamba hatutawaweka katika maadili mazuri. Ninaomba niongelee maadili moja ambayo kwa kweli huwa inanigusa sana ndani ya moyo wangu, nadhani hata wengine inawagusa. Ninaloongelea ni maadili kuhusu mavazi. Mavazi. Nimesema nini wazee wenzangu? Narudia tena, nimesema nini wapenzi? Mavazi. Nyi wenzangu, mavazi ya siku hizi mnakubaliana nayo? Msinong'one, wapo vijana lakini tufunguke. Mavazi ya siku hizi mnakubaliana nayo? Hatukubaliani nayo hata kidogo. Kuna mwingine anasema maendeleo, maendeleo na mavazi. Si kweli kwamba kuna maendeleo katika mavazi, ila utamaduni na malezi na maadili ndio yaliyo ndani ya mavazi. Unakuta kabisa mtoto au kijana, mimi hicho kitu kwa kweli huwa kinanikera sana katika maisha yangu. Unamkuta mvulana amevaa suruali imefika chini ya ufito wa mgongo, inakaribia mfereji wa makalio. Uongo kweli? Halafu anaonyesha mpaka kile kitu chake cha ndani alichokivaa. Wanaita nini siku hizi sijui? Inaitwaje? Nidhani ya boxing. Kumbe boxer. Umeona? Ile boxer ina haki ya kuonekana mwilini? Haina haki hata siku moja. Haina haki hata siku moja. Haya, hapo kwa hao wavulana. Tunakuja upande wa wadada. Unamkuta kavaa kikaptura kiko chini ya makalio, yani kimezidi sana inchi 6. Naomba sasa kama kweli na nyinyi mnakikataa hicho, tukiwekee mikakati ndani ya kata yetu.
Sawa. Kwa ujumla, maadili ya sasa yameporomoka sana. Ninachowaomba wazee wenzangu, sisi ndio waanzilishi na sisi ndio watendaji wakuu, tuwalee watoto, wajukuu na hata wasio wa kwetu, tuwaongoze katika maadili yaliyomomonyoka.
Ndugu mgeni rasmi, tunajua unayo majukumu mengi, ila kwa upendo wako umeona vema uje ushiriki nasi katika siku hii yetu muhimu. Ndugu mgeni rasmi, risala yetu kwako imegawanyika katika vipengele vikuu vitatu ambavyo ni mafanikio ya umoja wetu wa wazee, jambo la pili ni mipango mikakati ya chama cha kufa na kufarijiana, na jambo la mwisho ni changamoto zinazotukabili sisi wazee katika baraza letu. Ndugu mgeni rasmi, tukianza na jambo la kwanza la mafanikio, ni dhahiri kuwa baraza letu la wazee limekuwa nguzo na msaada katika mambo mbalimbali, kwani tangu kuanzishwa kwake tumefanikiwa mambo yafuatayo. A, tumefanikiwa kuanzisha baraza la wazee kwa kila mtaa. B, tumefanikiwa kuanzisha chama cha kufa na kuzikana ambacho ni matokeo ya kikao cha baraza la wazee kilichofanyika tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2023. Cha, tumefanikiwa kufanya vikao mbalimbali vya mabaraza ya wazee kuanzia ngazi ya mtaa hadi ngazi ya kata. Da, tumeweza kupata idadi ya wazee idadi ambayo ni takriban wazee 130 ndani ya kata yetu ya Mzinga. Tumeweza baadhi ya wazee wamefanikiwa kupata vitambulisho vya bima ya afya, na jambo la mwisho ni kupata namba za utambulisho wa NIDA kwa wazee walio wengi. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na mafanikio hapo juu, baraza letu la wazee limefanikiwa kuanzisha chama cha kufa na kufarijiana ambacho kina mipango na malengo mbalimbali kama ifuatavyo. Namba 1, lengo letu la kwanza ni kununua mashine ya kuchomelea na kutengeneza milango na madirisha na kadhalika. Mashine hiyo ina thamani ya shilingi milioni 1. Lengo letu la pili, tunawaza kununua vyerehani viwili vyenye thamani ya shilingi 300,000 kila cherehani kimoja. Kwa hiyo vyerehani viwili inagharimu shilingi 600,000. Jambo la tatu, tunawaza kununua landa tatu zenye thamani ya shilingi 150,000 kila landa moja. Kwa hiyo kwa landa tatu tunafikiria kuwa na 450,000. Jambo la nne, tunawaza kuanzisha ufugaji wa kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa ambapo mradi mzima unagharimu shilingi za Kitanzania 1,050,000. Ndugu mgeni rasmi, ili mipango yetu hapo juu iweze kufanikiwa ipasavyo, tunahitaji rasilimali fedha kiasi cha shilingi 2,800,000, ikiwa ni jumla ya mipango yote ambayo tumeainisha hapo juu. Na changamoto hizi zimekuwa zikitunyima usingizi pindi tunapokabiliana nazo. Changamoto ya kwanza, baadhi ya wazee wetu hawana vitambulisho vya uraia, yani NIDA. Changamoto ya pili, tuna ukosefu wa dirisha maalum la wazee katika zahanati yetu. Jambo la tatu, ukosefu wa bima za afya kwa baadhi ya wazee. Jambo la nne, baadhi ya wazee kutonufaika na mpango wa TASAF. Na jambo la mwisho au changamoto ya mwisho, chama chetu hiki cha wazee bado hakijasajiliwa, kwa hiyo hakitambuliki kisheria. Ndugu mgeni rasmi, hatuna mengi ya kukuchosha, ila kwa haya machache tunaamini uko pamoja na sisi na utatushika mkono kadri utakavyoguswa na kadri Mungu atakavyokujalia, ili sisi wazee tuendelee kuishi kwa furaha na kutimiza ndoto zetu.
Mimi naitwa Hamisa Kagambo, ni afisa ustawi wa jamii, niko manispaa ya Morogoro, lakini pia ni mratibu wa wazee manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo nikisema wazee na watambua vizuri sana. Kwa hiyo niwapongeze sana kuandaa risala nzuri ambayo imenisisimua. Ni risala fupi lakini yenye mantiki na yenye maana. Hongereni sana. Lakini niende kwenye pongezi moja kwa moja. Napenda kuwapongeza Baraza la wazee kata ya Mzinga, waratibu wote wa wazee kata ya Mzinga. Kwenye risala yenu mmeongelea changamoto ya vitambulisho vya bima ya afya. Naomba nitoe tamko lifuatalo. Kwa muda huu tumepokea malalamiko mengi ya wazee, hata kwenye maadhimisho ya siku ya wazee kimkoa. Nafikiri kuna baadhi ya wazee tulikuwepo na viongozi pale kwenye viwanja vyetu vya SUA 88, wazee walileta pia hiyo changamoto. Kwa maana hiyo basi, halmashauri ya manispaa ya Morogoro imeandaa utaratibu kwanza wa kutambua wazee wote katika kata zote 29 wasiojiweza, na huo utambuzi utaanza soon wiki ijayo. Viongozi wote wa serikali ya kata, afisa mtendaji watapata barua za kutambua wazee wote waliopo kwenye kata zote 29 ili tuweze kufanya utaratibu wa kuwapatia vitambulisho vya matibabu bila malipo. Zoezi hilo litaanza wiki ijayo. Asante.
Vigelegele.
Lakini tukienda kwenye changamoto ya pili ya vitambulisho vya NIDA, nafikiri kuna tamko limetolewa na mamlaka ya NIDA kwamba zoezi hilo limeshakamilika kwa 67%. Nafikiri kwenye mitandao tumeona, si ndio jamani? Afisa mamlaka upande wa NIDA kule alitoa tamko kwamba 67% tayari limeshakamilika. Kwa maana hiyo, mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka huu, kila mwananchi atakuwa ana kitambulisho cha NIDA. Japokuwa wanasema kuna changamoto ambazo huwa wanakumbana nazo, hasa za muombaji kukosa cheti cha kuzaliwa. Hilo ndio changamoto kubwa ambazo wanakumbana nazo. Kwa maana hiyo basi tunaomba mtu ambaye hana cheti cha kuzaliwa basi afuate utaratibu wa kwenda pale kwenye ofisi za vizazi na vifo ili kupatiwa cheti cha kuzaliwa ili kuweza kufanikisha zoezi hilo la kupata kitambulisho cha uraia. Asante. Twende kwenye changamoto ya TASAF. Wazee mpo? Wazee mpo? Tupo, tutaendelea kuwepo. Safi. TASAF ni mfuko wa kunuishi, mfuko wa kaya maskini, si ndio jamani? Ni mfuko ambayo wa kusaidia kaya maskini. Ule mfuko sio maalum kwa ajili ya wazee, lakini ni kwa kaya yote maskini, si ndio jamani? Na taratibu za huu mfuko ni kwamba kuna awamu za kuuisha, si ndio jamani? Awamu za utambuzi wa zile kaya maskini. Kuna wazee wametambulika wako ni wakuu wa kaya maskini, wako kwenye ule mfuko. Kuna wazee wangapi hapa wanapokea nani pesa za TASAF? Naomba wanyoshe vidole wazee wanaopokea pesa za TASAF. Ehe. Kwa hiyo huwa taratibu zake huwa wanauisha kila baada ya muda, kila baada ya muda. Kwa hiyo kwa vigezo vyao, kama una kigezo cha kuwa kwenye ule mfuko wa TASAF, lazima kaya yako itachukuliwa. Na utaratibu huu unauishwa mara kwa mara. Kuna wengine unakuta wamehama kwenye ule mtaa, wanatoka kwenye mfuko, wanaingia wengine ambao wako ambao wana vigezo kwenye ule mfuko. Kwa maana hiyo sasa, nafikiri waratibu huwa wanakuja wa TASAF na afisa maendeleo wetu yuko hapa. Kwa hiyo watazidi kuendelea kuuisha wale ambao wazee wanaohudumia kaya ambazo ni maskini kwenye kata hii ya Mzinga. Tunakuja kwenye changamoto, kuna swala limeongelewa la dirisha la wazee. Na uzuri kwamba katika ziara hii tumekutana bahati nzuri na mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro, tukawa tunaelekezana baadhi ya mambo kutokana na risala kwamba wamekuja bado wanafuatilia swala la zahanati ya kata ya Mzinga, na wamesema kwamba kwenye ile zahanati hawajatenga tu dirisha la wazee, wametenga chumba maalum kwa ajili ya makundi maalum ikiwemo wazee. Kwa maana hiyo sio dirisha jamani, Naomba tupongeze kwa hilo, sio dirisha, ni chumba maalum. Chumba cha maalum kimetengwa kwa ajili ya kuhudumia makundi maalum ikiwemo wazee, walemavu na watu wengine ambao wako kwenye orodha ya makundi maalum. Kwa maana hiyo, hivyo vitu bado vinafanyiwa kazi na tutahakikisha kwamba sio tu kwenye zahanati ya Mzinga, hata basi zile kata zingine ambazo kuna zahanati na vituo vya afya, hii kitu imezingatiwa kuhakikisha kwamba basi kuna chumba maalum ambacho cha kuhudumia wale watu ambao wako kwenye orodha ya makundi maalum ikiwemo wazee. Wazee wangu wa kata ya Mzinga tunawategemea sana kwenye swala zima la maadili ya kizazi cha sasa. Mpo wazee wangu? Tunayaona maadili ya sasa? Tunayaona maadili ya sasa? Maadili ya sasa ya vijana wenu, wajukuu wenu na vijana wenu yanawalizisha? Wazee wangu kule mbona nani hamuongei kule? Yanawalizisha maadili ya watoto wenu na vijana wenu wa sasa? Hayalizishi. Haya nini jamani? Hayalizishi. Maadili yako dhaifu, sio kama kipindi chenu maadili yenu yalikuwa yanalizisha. Au sio jamani wazee wangu? Maadili ya kwenu yalikuwa yanafanya nini? Yanalizisha. Nitolee mfano tu sasa hivi watoto wa sasa hivi wa kike hawaogopi wanaume, lakini nyie enzi zenu si mlikuwa mnawaogopa? Hebu tusemee ukweli, nyinyi enzi zenu si mlikuwa mnawaogopa? Sasa hivi hawa watoto wenu wanawaogopa wanaume? Safi kabisa. Sasa wazee wangu, niwaombe sana sana. Ndiyo maana baraza la wazee wilaya limeunda kamati ya maadili ya wazee, na kamati hiyo mtaanza kuiona kwenye kata zenu ikizunguka kufundisha swala la maadili kwa vijana wetu. Kwa hiyo tukitia nanga hapa nani Mzinga, naomba muipokee kwa shangwe na vigelegele, kwa sababu inakuja kutibu yale maadili maovu yaliyopo Mzinga. Wazee safi! Wazee safi! Si mmeona hapa mjumbe wa kamati ya maadili mmoja hapa anamwaga cheche. Sasa atapita huko kwenye kila mitaa, kuna ratiba inaandaliwa, mtawaona kwenye ngazi za mitaa, ngazi za kata. Kamati ya maadili wazee itakuwa inapita kufundisha maadili yao ya zamani, kwa sababu sasa hivi maadili yamekuwa sio hayarizishi kwenye jamii yetu, si ndio jamani eh? Sawa. Lakini cha pili ninachowaomba wazee wangu, kuna baraza la wazee kata ya Mzinga, lakini kuna baraza la wazee mitaa ya kata ya Mzinga. Naomba tushirikiane, tushirikiane, tukae vikao vya pamoja. Wazee tuna changamoto au hamna changamoto jamani? Changamoto tena nyingi. Naomba mabaraza yote, viongozi wa kata, mitaa, wazee, tuwe tunakutana kwenye vikao. Mabaraza haya yameundwa, lakini mengi yanaonekana sio hai. Naomba tuyaibue yale mabaraza, tukutane, tujadiliane changamoto tulizokuwa nazo, lakini pia tunatokaje kwenye hizo changamoto, kwa sababu nia na mazumuni ni kumpa maendeleo huyu mzee. Na nyinyi viongozi wa mabaraza ya kata na mitaa ndio viongozi wa hao wazee wa chini wasiojiweza, si ndio jamani eh? Naomba tukutane kwenye vikao, tujadiliane mafanikio yetu ni yapi, changamoto zetu ni zipi, mzee gani ambaye ni muhanga zaidi, tunaandika majina yake, tunapeleka kwa mratibu wa wazee ili aweze kusaidiwa papo kwa papo. Wazee hoi hai hai. Lakini cha pili pia napenda ni waase wazee wangu. Mpaka sasa hivi tuna vikundi 21 vya wazee manispaa ya Morogoro ambavyo vinajishughulisha na masuala ya ujasiriamali. Jamani, kuna wazee wamo, utasema mzee lakini kijana anapiga mpaka landa. Nina vikundi 21 vya wazee manispaa ya Morogoro Tena vimesajiliwa, vinatambulika na halmashauri ya manispaa ya Morogoro, vina usajili, vina leseni, si ndio jamani? Niwaombe wazee wangu wa kata ya Mzinga tujiunge kwenye vikundi. Afisa maendeleo yupo? Afisa maendeleo si mnamtambua jamani wa kata hii? Mbona wazee wangu hamjibu? Mnamtambua afisa maendeleo? Mnamtambua eh? Afisa Mduma, naomba unyooshe kidole. Haya, kidole hicho kimenyosha. Jamani, mmemuona afisa maendeleo? Hebu undeni vikundi vya wazee alafu mgandeni yule afisa. Taratibu zote za usajili. Leo nilikuwa kwenye mchakato wa kusajili kikundi cha wazee kata ya Ruungo. Na nadhani muhusika yuko hapa. Wameshaandaa katiba, wamesajili. Kwa sababu niwaambie kitu. Kuna fedha mmezitaja 2,800,000 kwenye risala, nimezisikia. Kama mkiunda kikundi au vikundi vikasajiliwa, si ndio jamani? Kuna mikopo halmashauri inatolewa bila riba. Kuna vikundi vya wazee zenu vimeshapata milioni 150, milioni 200, milioni 50. Mtashindwa kupata nyinyi wazee wa Mzinga? Kama mmesajiliwa mtashindwa kupata? Basi mimi niombe rai kwenu nyinyi wazee, undeni vikundi vya ujasiriamali. Nina imani kabisa wazee wale wanawake akikaa akipata kile chuma cha chapati au chuma cha kuchoma kitumbua, atachoma kitumbua, si ndio jamani eh? Atachoma kitumbua. Kwa hiyo ni washauri kabisa tuunde vikundi, tufanye utaratibu. Afisa maendeleo yupo atawasaidia, muunde katiba, msajili vikundi ili mpate mikopo isiyokuwa na riba. Mwisho kabisa niwahusie jamii yote iliyoko hapa, tuache dhana potofu dhidi ya wazee. Jamani, niwaambie tu ukweli nyinyi vijana mliokuwa hapa. Sasa hivi wewe ni kijana, si ndio jamani eh? Lakini unapokuwa unazeeka, viungo vya kwenye mwili vinabadilika, si ndio jamani eh? Leo una macho meupe kwa sababu wewe ni kijana, kesho macho yako yanabadilika, yanakuwa nini? Yanakuwa mekundu. Tuache dhana potofu. Ukimwona mzee anajikongoja kainama, ni kutokana na uzee wake, kutokana na umri wake. Tusiwadhanie wazee dhana mbaya, si ndio jamani eh? Tusiwadhanie wazee mbaya, dhana mbaya. Sisi tunaelekea huko huko. Wewe kijana uliyekuwa na miaka 19 utafika tu kwa 80 kwa nguvu za Mungu, si ndio jamani eh? Kwa hiyo na wewe ukifika ukiinama, tukuite na wewe tukufanyie dhana potofu? Hapana, si ndio jamani eh? Kwa hiyo tuache dhana potofu dhidi ya wazee. Tuache dhana potofu dhidi ya nini? Wazee. Tunawategemea wazee, na wazee hao hao ndio waliotulea sisi na wanaolea wajukuu sasa hivi. Jamani, tumewatelekezea wazee wajukuu eh? Kuna watu wengine wako Dar es Salaam huko wanafanya biashara zao, watoto wamewaachia wazee, alafu leo mnawajengea dhana potofu. Kweli jamani, tubadilike vijana. Nitoe shukurani za dhati kwa kunichagua niwe mgeni rasmi kwenye hafla hii ya wazee wa kata ya Mzinga. Nawashukuru sana wazee wangu, nawashukuru sana viongozi wa kata hii, bila kusahau viongozi wa baraza la wazee kata ya Mzinga na mitaa yake. Nawashukuru sana kwa kunichagua niwe mgeni rasmi.